Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Tumefika hapa tukakutana na huyu mchizi, akawa anaangalia hapa kwa getini. Kusoma hapa akaona tu tunatafuta mlinzi. Hapa akashangaa sana, akaanza kusongea sasa. Ata wewe umekuja hapa kwa ajili ya kazi? Hapo nimwambie boss lady. Akasema hakuna shida tu naweza mwambia kwa sababu nimesoma hapa nikaona mnatafuta mlinzi. Na hiyo kazi tu mimi naijua naizoea siku mingi sana. Akasema oh, kumbe unatafuta kazi ya ulinzi. Wacha tu mimi nimwambie boss lady. Alikuja tu akiwa anakimbia hapa kwa boss lady akamwambia boss lady nisikie. Boss lady nisikie, kuna mfanyakazi ako hapa nje amesimama pale tu anaonekana kama ni mwenye anaweza fanya hii kazi vizuri. Ameambia tu alifanya hii kazi kwa miaka mingi sana. Inabidi tu nimwambie akuje. Akasema mwambie akuje. Hapa boss lady akamkubali. Mfanyakazi alikuja haraka haraka akiwa na furaha sana. Alifungua geti na kumwambia ingia ingia. Ingia, wengine wamefika. Ingia, wengine wamefika. Wengine waliandikwa na mfanyakazi mwingine mpya akawa anaingia hapa ndani ya geti. Akasema ingia haraka haraka. Najua utakuwa unaipata hii fasi. We ingia. Boss lady atakupenda sana. Kuangalia boss lady anakaa kunyamanza sana. Hana maneno mengi. Hapo aliingia na kuwasongea wafanyakazi wengine. Boss lady aliandika tu na kuuliza sasa adresi zao, wakamupa adresi. Alikuwa anauliza hadi na uzoefu. Na kumuuliza uko na uzoefu gani kufanya hii kazi? Akasema mimi niko na uzoefu wa kufanya hii kazi mwaka mmoja tu. Mwaka mmoja? Ulifanya hii kazi kweli? Akasema nimefanya hii kazi. Na unaishi wapi? Akasema mimi siishi mbali tu, ni hapa karibu. Akasema okay, kama unaishi karibu, toka hapa tutakupigia kwenye simu ndio tukujulishe kama umekuwa mshindi. Akaendelea na mwingine akawa anamuuliza, wewe umekuwa na uzoefu gani? Akasema nilifanya hii kazi miaka miwili. Nilikuwa nafanya hii kazi ya ulinzi huko kwa benki inaitwa KCB Bank. Boss lady akaona tu anaweza fanya kazi hapa. Akasema okay, akaendelea tu kuandika address zake. Akamwambia tu ukiwa mshindi tu tutakupigia kwenye simu lako, si ndio? Jamaa huyu akasepa zake. Tukafikia huyu jamaa hapa anaonekana tu kama ni tajiri, nguo zenye amevaa zinatuonyesha ni nani. Hapa mfanyakazi wa nyumbani alianza kucheka cheka akasema, Boss lady, naona tu ataweza kazi. Boss lady akamwambia wewe nyamaza tu niongee na yeye. Akasema wewe umekuja kwa ajili ya kazi hapa? Na vile umevaa hizo nguo na vile unaonekana hivi. Akasema mimi nimekuja tu kufanya kazi, nilikuwa napita pita nikaona tu umeandikwa mnatafuta mlinzi. Boss lady alishangaa sana kwa mshituko akasema, mimi siamini kuwa unataka kazi. Kazi unataka ni ya ulinzi ama ni kazi nyingine? Akasema mimi nimesoma tu kuwa ni kazi ya ulinzi hapa. Boss lady ameshangaa kuona huyu jamaa amekuja kutafuta kazi ya ulinzi. Akasema sasa kama unataka kazi ya ulinzi na pesa kidogo tunapea, siuze hiyo simu lako kwanza ndio upate biashara ndogo tu, anze kama ni duka kama ni vitu zingine, ndio anze maisha yako mzuri. Jamaa hapa akawa anamwangalia sana, akasema mbona hukuuza hiyo saa yako, hiyo simu na vitu zingine uko nazo na hizo nguo za maana, unaweza anza biashara zingine tu kuliko kukupatia hii pesa ya pesa kidogo tu hapa haitakusaidia. Kwa sababu hii pesa tunakupatia haiwezi tengeneza hata na simu lako hiyo uko nayo. Jamaa akasema hapana, siwezi uza kitu kimoja hapa kwa sababu nipewa kama zawadi. Mahali nilikuwa nafanya hii kazi ya ulinzi nikapewa hizi kama zawadi. Ilikuwa Christmas. Hapo siwezi uza. Ndio maana naendelea tu kutafuta kazi ya ulinzi. Boss lady ameshangaa sana. Akasema kumbe uko na uzoefu wa kufanya hii kazi. Ondoa shaka madam, hii kazi nifanya kwa miaka mingi. Akasema hakuna shida. Inabidi unipatie namba zako, email zako kama uko nayo. Ng'amba akamupa kila kitu, hadi na email, akampea maelekeo mahali anaishi. Akasema okay, nimeshukuru. Mkinipa na hii kazi najua nitaifanya vizuri sana, mtafurahia. Boss lady akamwambia okay, wewe tu tutakupigia simu kama hii ndio mshindi utakuja tu upate hii kazi. Lakini kwa muonekano wako mimi naona tu utaweza hii kazi kwa sababu unaonekana kama ni tajiri, naona tu unakaa. Sasa hii kazi ulifanya kweli? Sasa boss lady hapa alianza kudoubt. Ati nimekuambia ondoa shaka madam, mimi nitafanya hii kazi. Niko na uzoefu, sio mara kwanza kuja hapa kufanya hii kazi. Hii movie itakuwaje? Akasema sasa unaishi wapi? Akamwambia mimi siishi mbali. Naishi hapa karibu tu. Hapa jamaa sasa alisema wacha tu mimi niondoke nione. Sikia vile anaambia boss lady ati wacha niondoke, mkinipigia kwenye simu ndio nitakuja. Inaonekana kwa huyu jamaa ni kama ako na kazi nyingine. Boss lady alimwangalia kwa mshangao sana akasema mbona sasa kafanya hivi? Muda sio mrefu tumeingia hapa. Huyu jamaa ameingia hapa nyumbani kwake. Kumbe huyu jamaa hapa ni nyumbani kwake. Jamaa ni tajiri. Kwa nini anaingia pale kutafuta ile kazi ya ulinzi? Ameingia anakutana jamaa hapa kamuuliza, bro, maisha imezidi kuwa mbaya sana. Akasema hapana, imezidi kuwa mbaya aje? Na najua ex wako alikuja hapa kukuona. Akasema achana na hivyo bwana. Acha amekuja kukuona, akaniuliza ulikuwa umeenda wapi? Akasema wacha bro, wacha hizo. Mimi nataka nikwambie nilikuwa nimeenda kutafuta kazi. Eti bosi wangu umesema nini?
Nilikuwa naenda kutafuta kazi. Ati bosi wako kaenda kutafuta kazi na hizo nguo. Hizo nguo zenye umevaa kama unaonekana bosi unatafuta kazi gani? Na hizi manyumba uko nazo na kazi uko nazo. Akasema wacha. Mimi nimeanza safari ya kumtafuta mpenzi bora. Akacheka sana akasema bosi wangu, ha, unanichekesha kabisa. Bosi akaamua tu akapanda juu kwa ghorofa nyingine ndani ya nyumba yake. Kumbe huyu jamaa ni tajiri. Kwa nini anatafuta ile kazi ya umaskini? Anatafuta mke bora, atampata kweli? Upande huu tunafika hapa. Asubuhi mapema boss lady ameamuka na kuwa anafikiria, nani nitajiri kufanya hii kazi? Mfanyakazi akakuja. Bwana, uko na mawazo mawazo kinoma bosi wangu. Akasema mimi nimeshindwa. Sijui niite nani kwa simu ndiye akuje kufanya hii kazi. Mfanyakazi akasema mimi naona tu hakuna haja ya kumuita mwingine. Si muite huyu amekuja baadaye, alikwambia tu anaitwa Duke. Ati Duke naona tu anaweza fanya hii kazi. Akasema madam, mimi kumwangalia tu naona ako na nguvu, ako na kila kitu, kusimama pale ndani ya geti hakuna mwenye ataingia. Anazuia chochote, hata naweza wazuia. Mimi naona tu tumupigie simu na namba yako si uko nayo. Akasema mbona unamsifia sana kwa nini? Akasema madam, mimi simsifii sana kwa sababu nimeona tu anaweza weza hii kazi. Na alisema tu alifanya hii kazi kwa miaka mingi sana. Naona tu ni kama ako na uzoefu. Boss lady akamwangalia akataka kumkubali. Atanafika juu hivi, anafika mahali kila mahali, anaangalia. Mimi nimemuona tu nikaogopa. Kama ni kazi ya ulinzi, tafuta mwenye ako na nguvu kila mahali, mwenye atapambana naweza akawashinda. Finya neno subscribe, share, like and comment. Boss lady akasema okay, kama umependa hivyo inabidi tu nimlete huyu. Mfanya kazi akacheka, akamwambia lakini mtoto wangu, nisikize kwa makini, usikuwe na mpango yote na yule mlinzi. Mimi nakuambia kwa sababu ni kukuangalia tu, naona ni kama tu umeanza kumpenda. Akasema hapana boss lady, usinionee hivyo. Mimi nakutakia amani, sitaki kitu ingine. Mimi nataka tu upate mlinzi bora ndio akulinde vizuri, kwa sababu wewe ndio unanipatia pesa. Akasema okay, hakuna shida. Wewe nakupatia namba yake umupigie akuje umpatie zile viatu, mwambie aanze kazi. Akasema hakuna shida, tunipatie namba yake sahihi sahihi nimwambie kuwa amekuwa mshindi. Kwa sababu mimi naona tu anaweza weza kazi. Akasema lakini mnajuana ama wewe ndio ukamwambia kwa hapa kuna kazi? Akasema nimjulie wapi? Mimi nakwanga hapa nyumbani, siendi kila mahali, sitoki hapa. Maji tuko nayo, makuni tuko nazo. Sasa mimi natoka hapa kwenda wapi? Chakula wewe ndio unaleta kwenye gari lako. Mimi nimemjulia wapi? Mimi sikumjua hata kidogo. Boss lady sasa akachanganyikiwa akasema, sijui mbona umempenda sana, lakini inabidi nimlete kwa sababu nyinyi nyote ni wafanyakazi. Na kufuraha haraka haraka akasema, inabidi tu umlete kwa sababu mimi nimeona tu ako na uzoefu wa kufanya hii kazi. Akasema mtoto wangu, na kuonya mara moja, usifanye chochote na yule mfanyakazi nataka kuleta hapa, kwa sababu nimeona tu umewakawaka, ni kama akili yako imemupenda. Akasema hapana boss lady, lakini boss lady nikupatie nini sasa tu ukunywe yeye? Kuna kachai, kuna kajuice, sijui nikupatie nini. Muonekano wa boss lady ni kama kuna matatizo kinoma vibaya mno. Akaanza kusema wacha tu mimi sitaki kitu chochote, wewe enda mpatie tu nguo aanze kazi. Akasema okay. Upande huu tukakutana na mfanyakazi sasa, na Duke amekuja kufanya kazi. Akasema hizi ni viatu za kuvaa wakati unafanya kazi. Akampatia na over akamwambia tu unaweza anza kazi. Akasema asante sana. Akasema lakini unikumbuke, ukipata pesa ununulie kitu. Kwa sababu mimi ndio nikakutetea tu kwa boss lady, nikamwambia tu utaweza kazi. Hapo sasa usinisahau. Ukienda na mimi vizuri nitakupatia kila kitu hapa. Kwa sababu ni mimi napika na kupatia chai, maziwa, vitu zingine. Kwanza mimi ni kama ni boss lady. Alianza kujisifia hapa. Duke akawa anamwangalia akasema okay, nimeshasikia basi, wacha tu niende kazi bwana, mimi niende nianze kazi. Ndio boss lady asinikute sijaanza kazi. Akasema hapana, wewe usiogope, kama mimi niko hapa nione kama mimi ndio boss lady. Boss lady anaenda kazi akameza kama 2 weeks, 3 weeks. Hapa unavaa kuniona tu kama mimi ndio boss lady. Ha, mchiza kama na kucheka akasema okay, kumbe ni boss lady. Wewe ndio ukaniajiri hapa? Hapana, wewe sio boss lady. Akasema mbona unanidharau hivi? Unaona mimi ni mfanyakazi mwenzako? Hapana. Mimi nione kama mtu mwingine, mimi sifanyi kazi hapa. Akaanza kucheka akasema mimi nafanya kazi. Akasema mbona sasa ulikuwa unajifanya kama wewe ni tajiri hapa? Akasema hapana, mimi nafanya kazi lakini ni kama tu nakupenda siku hizi. Nimeanza kukupenda tu, wewe ni mtulivu, unavaa nguo za maana, unaonekana kama mtu mzuri sana. Akasema okay, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kazi, wacha tu niendelee na kazi zangu. Akasema okay. Duke aliamua tu akaenda zake na kuanza kazi. Kumwangalia hapa sasa mfanyakazi akasema bwana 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 bwana, ai ni kama tu ameanza kumvutia bwana. Alienda lakini akawa anafurahi akasema ndio huyu nimempata, nimempata. Kwa nini huyu Duke amekuja kutafuta kazi hapa? Ni kwa ajili ya kupata mpenzi bora. Upande huu tukafika hapa na Boss Lady. Boss Lady alitoka ndani ya nyumba akiwa anajiongelesha akasema napata gari wapi? Alikuwa anajiongelesha. Kuangalia hapa tukakutana na yule mlinzi. Akasema mlinzi, uko na simu yenye iko na credit?
Akasema niko nayo. Inabidi tu nisaidie nipigie mwenye anaweza nibeba na gari kwa sababu dereva wangu ni kama tu amepata shida kidogo, anaenda huko ushago kuangalia mama yake. Mlinzi akasema mbona unataka kumupigia? Si uniambie mimi nikubebe? Akasema hapana, wewe unajua gari. Mimi sitaki tu niangushe. Wewe ni mlinzi, kazi ya kuendesha gari umejulia wapi? Mimi nilikuwa tu na dereva, lakini saa hii hapatikani. Mimi nataka tu nisaidie simu yako, kuna mimi nataka tu kuulizia, nimuulize kama hajaenda kazi, akuja nichukue kutoka hapa. Akasema boss lady, mimi naona tu hakuna shida tu nikikuchukua kwenda kazini. Akasema mlinzi, we Duke, unanidanganya unajua kuendesha gari. Wewe uliajiriwa tu kufanya kazi ya ulinzi. Akasema mimi ni mlinzi, lakini naweza endesha gari tu nikakufikisha hapo kazini ndio nikarudi. Boss lady akacheka akasema hapana. Wewe ukitoa kufanya kazi ya kuendesha gari, ulitoa kufanya kazi ya kulinda hapa. Akasema hapana, hakuna haja mbona ya kumuita dereva mwingine. Mimi naweza kusaidia tu nikakufikisha kazini. Akasema kilicho unasema tu ni ukweli? Akasema ni ukweli. Nijaribu basi kidogo tu nione. Mimi nilikuwa naendesha magari zile kubwa kubwa wakati nilikuwa mdogo sana. Nikaendesha tu kutoka tangu nilikuwa mtoto. Hata hapo sasa hizi magari ndogo ndogo hivi zinaweza nishinda kweli? Hatujajua kwamba kuwa huyu mlinzi anajua kuendesha gari. Akasema mimi nataka nikupatie kifunguo. Lakini ukigonga na gari langu itakuwa kitu kingine. Mshahara yako yote ya miezi 5 nitakukata. Akasema wewe hakuna shida, wewe usijali boss lady, mimi hakuna shida tu ya kuendesha gari. Hili gari najua kuliendesha tena vizuri zaidi. Wacha tu nikuonyeshe. Itakuwaje sasa? Mlinzi anajua kuendesha gari ama ajui? Sijui kama umeshafanya neno subscribe. Amekuja hapa na kuzunguka hili gari. Akaliangalia tu na kuendelea kufungua geti. Anafanya kazi gani? Kazi mbili, kufungua geti na kuendesha gari. Hatujui kama mlinzi anajua kuendesha gari. Itakuwaje sasa? Airudi hapa kwa utaratibu na kuangalia gari. Akaangalia kifunguo na kufika hapa na kulifungua. Boss Lady ameogopa akasema ukiniharibia gari langu, ukigongesha gari langu, utanipatia pesa ya kulitengeneza. Mchizi aliingia ndani ya gari na kufungua. Boss Lady ameogopa kuingia akasema hapana hapana. Mimi siingii tu. Wewe jaribu tu, jaribu kwanza nikuone. Usinidanganye ati niingie ndio tukufe sisi wote. Hapana hapana. Boss Lady anaonekana kama ni muoga sana. Akasema Duke, endesha gari mimi nione. Mimi nitashangaa nikiona unaendesha gari. Akasema Boss Lady, ingia tu tuende mimi nikufikishe kazi ndio niwahi kazi hapa. Akasema hapana, wewe jaribu mimi nikuone. Nikikuona tu unaendesha gari ndio nakubali kuingia, lakini sitaki tu nikufe. Unajua kuna vitu mingi tatengeneza hapa duniani. Niko na pesa, niko na kila kitu na sijaolewa. Unataka mimi nitoke hapa na gari lako sasa ugogeshe gari? Mchizi alishitua gari akashangaa. Boss Lady ati enda kidogo, enda kidogo, enda kidogo, usiharibu gari langu, usiharibu gari langu. Amefika hapa na kuangalia akasema umeona? Akarudisha gari nyuma. Sasa hii ni nini? Angalia uone vile jamaa anaendesha gari. Finya neno subscribe, share, like and comment. Kufika hapa akashika brake. Akasema Boss Lady, umeona vile naendesha gari? Akasema inabidi ukuje nikuchukue kazi. Akasema hapana. Mbona unajua gari na unafanya kazi ya ulinzi? Akasema hii ilikuwa kazi yangu. Tunakumbuka kwamba huyu jamaa ni tajiri. Amekuja kutafuta nini? Mpenzi bora. Mwenye alikuwa naye anamsumbua sana kila siku. Akaamua kumwacha tu kwa sababu alikuwa anampenda kwa juu ako na pesa. Akasema sasa mbona nikupatie kazi ya kuendesha gari tuwe kwa kazi ya ulinzi? Akasema hapana. Mbona nisifanye kazi mbili? Asubuhi nikufikishe kazi, jioni nikuje nikutoe kazi, alafu niende na kazi yangu ya ulinzi. Kwa sababu kazi yangu ya ulinzi naipenda sana. Boss Lady akashangaa sana akasema mbona hutaki kubadilishwa maisha? Si nitakupatia pesa mingi. Akasema hapana, mimi kazi yangu kutoka zamani ni kazi ya ulinzi. Kazi ya kuendesha gari mimi sitaki. Inabidi tu nikusaidie leo ama kesho, ama unipatie kazi mbili ya ulinzi na kuendesha gari. Akasema hiyo haiwezekani. Inabidi tu nikupatie kazi ya kuendesha gari. Mlinzi nitafute mwingine. Kuna wajamaa fulani walikuwa wengi wanatafuta hii kazi. Akasema hapana, wacha nikufungule tu tuendelee town. Hapo sasa alimfungula ikiwa na furaha, akasema mlinzi anajua kuendesha gari kweli? Sijawahi ona mlinzi kama wewe unaendesha gari. Mlinzi hapa sasa pete zake zilianza kupanda panda. Itakuwaje? Sijui kama umeshafinya neno subscribe. Hapa mlinzi akafunga hili gari na kulizunguka na kuingia ndani. Itakuwaje? Hapa kitakulamba sasa. Mlinzi aliamua tu kulitoa gari hapa ndani ya getini na kuenda kazi, akampeleka Boss Lady. Itakuwaje sasa? Nakwambia kuwa hii ni part 1. Tukamkuta hapa Boss Lady na rafiki yake. Rafiki yake akamuuliza, mbona unataka kumpenda mlinzi? Unampenda aje mlinzi? Bye bye.